Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa adhimina wa mustafana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi al-azizil hakim. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile ninawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kwetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa lengo liyukhrija nnasa mina dhulumati ila nur, awatoe watu katika kiza cha ujahili, awatoe watu katika upotevu na hatimaye awapeleke katika nuru ya imani. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yakiwa hayo ndiyo maagizo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliifanya kazi hiyo kwa kipindi cha miaka 23. Anawatoa watu katika kiza cha upotevu na anawapeleka watu katika nuru ya imani. Miaka 23 hiyo aliigawa katika awamu mbili. Miaka 13 ya kwanza aliifanya hiyo kazi akiwa katika mji wa Maka, na miaka 10 ya kipindi cha pili aliifanya akiwa katika mji wa Madina, ikatimia miaka 23. Katika hiki kipindi cha pili cha miaka 10 ya Madina, alipofika mwaka wa 7 katika kutafuta miaka 10, utakuwa sawasawa na mwaka wa 20 ukijumlisha na miaka 13 ile ya Maka. Alislim bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Sakhari Ad-Dausi, lakini jina lingine anajulikana kwa jina la Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dausi, lakini mashuhuri na maarufu anajulikana kwa jina la Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kwani jina lake halisi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dausi. Bwana huyu ameingia katika Uislamu mwaka wa 7 katika ile 10 ya Madina, au mwaka wa 20 katika kutafuta miaka 23. Alipoingia katika Uislamu aliwakuta waliomtangulia akina Abu Bakari ni Siddiq, akina Uthman ibn Affan, akina Ali ibn Abi Talib wana miaka 20 katika Uislamu. Yeye ndiyo anaanza mwanzo. Lakini maajabu makubwa yaliyopatikana kwa bwana huyu, pamoja na kuwa amechelewa kuingia katika Uislamu, siku moja aliwahi kusikika akisema, ma min ahadin min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam Aktharu hadithan anhu minni illa ma kana min Abdillah ibn Amr ibn al-As fa innahu kana yaktubu wa ana la aktubu. Hakuna yeyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyenizidi hadithi mimi ila bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Amri ibn al-As, fa innahu kana yaktubu wa ana la aktubu. Lakini huyo Abdullah yeye ilikuwa akipata kitu kutoka kwa Mtume anaandika, ama mimi siandiki, naweka kichwani moja kwa moja. Wanachuoni walizifuatilia hadithi za huyu bwana wakasema zimefikia 5340 haditha, hadithi 5470 na. Huyu ndiyo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ameslim mwaka wa 20, mwaka wa 23 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoka katika ulimwengu wa dunia anakwenda katika ulimwengu wa akhera. Bwana huyu Abu Huraira katika hadithi nyingi alizozipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, katika siku ya leo tutatasharraf na hadithi yake moja katika hizo alizozichukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul haditha, ila akhiril hadithi. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda amepokea maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa kututoa katika kiza cha ujahili, ameletwa kututoa katika upotevu, kutupeleka katika muongozo uliokuwa sahihi. Anatutaka sisi waumini wa dini ya Kiislamu tujiepushe na kitu kinachoitwa kudhaniana vibaya. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini maneno haya haya ya Mtume ameyasema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipowaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni, enyi ambao mulioamini jiepusheni na sehemu kubwa ya dhana zilizokuwa mbaya. Tena tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya akiwa anatutaka sisi tujiepushe na dhana, ametumia neno ijtanibu. Ijtinabu maana yake ukiitazama ni kile kitendo cha kujiepusha, lakini sio kujiepusha tu, bali kama dhana utaifananisha na mtu ambaye unatembea naye barabara moja, basi dhana unatakiwa uihame barabara. Yani kama kuna barabara, basi dhana ipite upande mwingine na wewe upite upande mwingine. Ndiyo tafsiri ya ijtinab. Kila mmoja ajitengenezee upande wake, dhana iwe upande wake na wewe uwe upande wako. Ndiyo maana ya ijtanibu kathiran minadh-dhanni. Hii ni miongozo miwili tuliyoipata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia vile vile kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kawaida huwa aamrishi jambo lifanywe wala hakatazi jambo kufanywa isipokuwa kutakuwa na athari katika hayo mawili. Akiwa anakataza jambo, basi elewa kuna athari mbaya itakayomkuta huyo atakayekaidi kukatazika na hilo jambo. Lakini akiamuru jambo, basi kuna athari nzuri kwa huyo atakayekubali na kutekeleza hilo jambo. Ndugu zangu katika imani, masala ya kudhaniana vibaya ndani yake hupatikana athari zilizokuwa mbaya, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye vile vile amekataza. Moja miongoni mwa kawaida za watu kudhaniana vibaya, dhana mbaya yazra'u shiqaqa baina almuslimin. Kawaida ya watu kudhaniana vibaya hupandikizika migongano, hupandikizika tafaruku, hupandikizika mparaganyiko kati ya wale Waislamu walioungana na kuwa kitu kimoja. Mwanadamu atakapokuwa anaamiliana vizuri na mwenzake, wakawa katika hali ya umoja, mmoja wao akimdhania mwenzake tofauti, kitakachopatikana ni kupatikana mparaganyiko kati ya hao waliodhaniana vibaya. Na Uislamu unahimiza umoja. Kwa hiyo mkidhaniana vibaya, mtakuwa mmekwenda tofauti na mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo athari ya kwanza. Lakini athari ya pili, dhanna yazra'u alhiqda watahasuda baina almuslimin. Kudhaniana vibaya kunapandikiza na kuwatikiza husda, chuki, watu kutopendana kwa sababu ya kudhaniana vibaya. Leo hii chukua mfano, ndugu yako Muislamu inawezekana akiwa ameruzukiwa kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho wewe hukuruzukiwa nacho. Ndugu yako huyu Muislamu katika harakati za kimaisha anaweza akakupita barabarani pasi na kukuona, nafsi yako ikiingiza dhana mbaya kuwa hakunisalimia kwa sababu tu ana kipato aliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ana kipato ndiyo maana amefanya kama vile hakuniona. Kitakachopatikana ni migongano na husda na kuanza kumfanyia uadui yule Muislamu mwenzio. Lakini dhana mbaya vile vile itakwenda hatimaye, itafikia wakati utadhania vibaya kuwa maisha ya dunia ndiyo kila kitu. Miongoni mwa athari za dhana mbaya ni kujikuta mtu anaipupia dunia na kuiacha akhera, kwa sababu dhana mbaya inatia upofu wa mtu kutoyaona vizuri maisha ya dunia, kiasi ambacho anaweza akaiona dunia kuwa ndiyo kila kitu, akajimaliza katika dunia na akasahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza dunia ni nini. Allah anasema, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ukitazama vizuri katika aya hii, anaeleza uhalisia wa maisha ya dunia, maisha ambayo aliyejawa na dhana mbaya huwa haoni. Mwenyezi Mungu anasema innama mathalul hayati dunya, hakika si vinginevyo sura ya maisha ya dunia, maisha ambayo sisi tunaishi, sura yake kama in anzalnahu minas samaa, inafanana na maji ya mvua tuliyoyateremsha kutoka mawinguni. Sisi sote tunafahamu mvua, hasa wale ambao wana kawaida ya kujihusisha na maisha ya shambani wanajua vizuri uhalisia wa mvua. Ndugu zangu katika imani, maisha haya tunayoishi sisi, aliyekuwa na dhana mbaya hayaoni maisha ya dunia yakoje. Mwenyezi Mungu anatuelezea uhalisia wake. Mkulima aliyekuwa kule kijijini, baada ya kupita kiangazi kwa muda mrefu, akawa ameliandaa shamba lake vizuri. Shamba likishakamilika, anachokifanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu alete mvua kwa ajili ya kuweka mbegu ardhini, kama ambavyo tulivyokuwa tumeomba katika masiku machache yaliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali hayo maombi kutoka kwa huyo mkulima. Mvua inanyesha. Ikishanyesha mvua, mkulima anamuomba Mwenyezi Mungu asimamishe mvua ili achukue mbegu za mahindi afukie ardhini. Mwenyezi Mungu anakubali, mvua inasimama, mkulima anaweka mbegu ardhini. Akishafukia mbegu zake, anamuomba tena Mwenyezi Mungu alete mvua kwa awamu nyingine ili ile mbegu iweze kuota. Mwenyezi Mungu analeta mvua, inaota mbegu ya mahindi pamoja na majani. Ikishafika hatua hiyo, mkulima anamuomba Mwenyezi Mungu asimamishe mvua ili achukue kijembe akapalilie yale mahindi yake. Mwenyezi Mungu anakubali hayo maombi, mvua inasimama, mkulima anachukua kijembe anakwenda kulimia mahindi yake. Ikifika hatua, mkulima anamuomba tena Mwenyezi Mungu alete mvua, mahindi ama ni mpunga utoke pale ulipo ufikie katika hatua fulani. Ikishafika katika hatua hiyo, mazao yakapendeza, hakuna kinachomfurahisha mkulima zaidi ya kuliona shamba lake likiwa limependeza. Hapo utamkuta mkulima anatoka nyumbani kwake asubuhi na mapema akiwa anakwenda kagua shamba lake. Hakuna kinachomfurahisha zaidi ya kuliona shamba lake likiwa limenawiri. Tena hubadilisha hata harufu. Ukiingia shambani unapata harufu nzuri ambayo akiwa nje ya shamba hapati. Hapo mkulima anaanza kupata matumaini na kuona sasa mwaka huu nitakuwa katika waliofanikiwa. Zaidi ya matumaini yake, mkulima atamfata anayemiliki kiduka, atamwambia nikopeshe sukari, nikopeshe mafuta ya taa, nikopeshe ngano. Anaamini ana dhamana ya shamba lake lililonawiri, baada tu ya mavuno atakuja kurudisha haki ya watu. Aliyekuwa na kiduka hana wasiwasi, anajua kwamba akivuna atanipa. Hapo ndipo Allah aliposema hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha, mpaka ardhi itakapochukua pambo lake, watazayyanat, na ikapambika vizuri, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wenye mashamba wakadhani kwamba watafanikiwa kuvuna. Mwenyezi Mungu anasema huku tunakokwenda siko. Anamwambia mkulima, dhana zako zilikuwa ni dhana mbaya. Anachokifanya Mwenyezi Mungu pale, analeta mvua nyingi ambayo hata mkulima hakuiomba. Mvua hiyo hufunika mazao yote yale, Inaweza ikakaa mpaka miezi mitatu, ikiondoka yale maji yake, basi mpunga wote umelala, hakuna alichovuna mkulima. Au Allah anaweza akaleta jua kali likaunguza mpunga wote ukatoa pamba. Au Allah anaweza akaleta wadudu wakashambulia na kufyonza, hatimaye hakuna kitakachotoka. Allah anasema ataha amruna lailan au nahara, huja kadari yetu, uwezo wetu, usiku au ni mchana, faja'alnaha hasida kaan lam taghna bil amsi, na kuyafanya yale mazao kana kwamba jana hayakuwepo. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi yatafakkarun, hivyo ndivyo tunavyozichachambua aya kwa wale wenye kukaa na kutafakari. Mkulima huyu kwa upofu aliokuwa nao, kwa dhana zake mbaya alizokuwa nazo, akajikuta anaipupia vibaya dunia. Sasa Mwenyezi Mungu ameyafananisha hayo maisha ya dunia na huyu mkulima. Ukiwa na kawaida ya dhana mbaya, huwezi kuona hatari iliyokuwa mbele yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale wenye kuyasikiliza mazuri kisha tukayafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka tutakuwa tumesikia vya kutosha yaliyotangulia katika hutuba ya awali yakiwa yanatuelezea athari na matokeo ya kawaida ya watu kuwa na dhana mbaya. Dhana hupelekea Waislamu wasitengeneze jambo likanyoka, kwa sababu kila mmoja atakuwa na lake. Lakini vile vile dhana hupelekea husda, lakini vile vile dhana hupelekea migongano hata katika maisha ya familia. Mkiwa na kawaida ya kudhaniana vibaya, hata mke na mume, maisha yenu hayatokwenda katika mstari uliokuwa sahihi, kwa sababu tu ya kuwa na dhana mbaya. Leo ndoa nyingi zinaparaganyika kwa sababu moja ya wanandoa huwa na kawaida ya kumdhania vibaya mwenzake. Lakini ugonjwa huu ukishakaa muda mrefu katika moyo, utahama au utaendelea na kuimarika kutoka kumdhania vibaya binadamu mwenzako, utakwenda kumdhania vibaya hata Mwenyezi Mungu. Yani athari na ubaya mkubwa wa dhana mbaya haitaishia baina ya mtu na mtu, baina ya mtoto na baba, kati ya taasisi na taasisi, au familia na familia, au jirani na jirani, bali itakwenda ubaya wake, itafikia wakati mpaka kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, imefikia baadhi ya watu wamefika katika hatua hiyo, kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu katika mipango yake na utaratibu wake, katika hicho alichokitoa Mwenyezi Mungu kumpa mwenzio, ukaona kwamba nafasi aliyopewa yule mustahiki wake nilikuwa ni mimi. Hiyo ni kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa kila mmoja alichompa kwa wakati wake, huo ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama utakuwa na kawaida ya kuona hapana, ile nafasi aliyokuwa nayo yule sio mustahiki, hafanani nayo, pale ilitakiwa niwe mimi, hiyo ni suu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, na madhara yake ni kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema dhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hayo Yanayowapata kutotazama vizuri, kutomtazama vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiona kuwa nyinyi ndiyo mnajua zaidi kipi kikae wapi, nani ashike nani, na mukaacha ule utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Hizo ni dhana zenu mbaya mulizomdhania Mwenyezi Mungu. Ardakum, zimewaangamiza. Fa asbahtum minal khasirin, kisha hatimaye mukawa miongoni mwa waliopata hasara. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa awe na dhana nzuri kwa Muislamu mwenzake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, dhunnu bil mu'minina khaira, dhanieni, wadhanieni waumini wenzenu kheri. Imetokea jambo amelifanya Muislamu mwenzio, basi kadiria kwamba kosa hili alilonikosea ni bahati mbaya, hakukusudia. Hii ndiyo kawaida ya Waislamu. Kwa kufanya hivi, Waislamu tutasonga mbele. Kinyume na hivyo, hatutosonga mbele, kila siku tutakuwa tunarudi nyuma. Huo ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu liyukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nuri, atutoe katika kiza cha ujahil, atutoe katika upotevu, atupeleke katika nuru ya imani.